Sasa ndugu waandishi wa habari, watu wamepata picha ya kwamba Johnson ni tajiri fulani, ni mtu fulani tapeli ambaye anapaswa kuogopwa, ambaye akiona kiwanja chochote anakipitia. Sasa nitaka kabla ya kuenda mbele nieleze Johnson ni nani. Ndugu waandishi wa habari, Johnson Leonard Mahululu ni mwananchi wa kawaida, mjasiriamali anayemiliki kampuni inayojihusisha na ujenzi pamoja na masuala ya kutengeneza na kukata vioo na aluminium profile. Na kwa zaidi ya miaka mitatu amekuwa yuko Dodoma akifanya kazi za subcontract kupitia Suma JKT. Kwa Suma JKT wakipata tenda za serikali kujenga yale majengo yaliyoko Mtumba, majengo ya serikali, mji mpya wa kiserikali, yeye anapewa kazi za kuweka vioo, kuweka aluminium profile. Na hata wakati ubomoaji huu unafanyika, Johnson alikuwa kule akiendelea kusimamia shughuli zake hizi ambazo zinatokana na tenda anazopewa na Suma JKT. Kwa hiyo si kweli kwamba Johnson ni tajiri ama ni tapeli kama ambavyo imekuwa ikisemwa na waziri, bali ni mtu wa kawaida ambaye lakini ana haki naye ya kumiliki ardhi kama mwananchi yeyote alivyo na haki ya kumiliki ardhi sawa na katiba inavyoturuhusu kupitia ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ya pili. Ndugu waandishi wa habari, sasa nieleze kwa kifupi Johnson alikipataje kiwanja kile? Maana hii ni eneo muhimu sana ili wananchi waweze kujua. Ndugu waandishi wa habari, Johnson Leonard Mahululu alinunua hiki kiwanja kutoka kwa mtu anayeitwa Juma Rajab Kapungu. Mkataba upo hapa kwenye nyaraka nilizowapatia. Lakini pia huyu Juma Rajab Kapungu alikipata wapi? Juma Rajab Kapungu alinunua kiwanja hiki kutoka kwa wamiliki wa kwanza ambao ilikuwa ni kampuni inayoitwa Woodpark Limited. Hawa Woodpark Limited ndio ambao walimuuzia Juma Rajab Kapungu. Na wao hawa ambao ni kampuni walikuwa na letter of offer, ambao hii letter of offer ilitolewa mwaka 1987 mwezi wa tatu. Kwenye nyaraka zetu tumeambatanisha, nilizowapatia tumeambatanisha kielelezo hicho ambacho kinaonyesha ni letter of offer kutoka serikalini kwenda kwa Woodpark na tarehe iliyotolewa mwaka 87. Sasa ndugu zangu, hawa Woodpark walipomuuzia Juma Rajab Kapungu, Juma Rajab Kapungu akiwa nacho na akitaka kukiendeleza, ndipo alitokea mtu anayeitwa Naomi Raymond Kwayu akisema eneo lile ni la kwake. Naomi ambaye ndio waziri anasema ni eneo lake, alipojitokeza alienda kufungua kesi kwenye baraza la kata la ardhi, Ward Tribunal. Alipoenda kufungua kesi alishindwa, na baada ya kushindwa, Naomi akiwa amemshtaki Juma Rajab Kapungu, Na mtu mwingine ambaye aliambatana na Juma Rajab, baada ya kushindwa, Naomi akaenda kufungua kesi ile ile upya Mahakama Kuu. Alipoenda kufungua kesi ile Mahakama Kuu baada ya kushindwa baraza la kata, huku nako akashindwa. Alifungua case number, ni land case, ni kesi ya ardhi namba 115 ya mwaka 2020, ambao mlalamikaji ni Naomi Raymond Kwayu dhidi ya Juma Rajab Kapungu ambaye huyu ndo alimuuzia Johnson Leonard Maululu, na akamshtaki na mtu mwingine anaitwa Mwaisakile Mwakasatu Mwakajambo. Maamuzi haya yalitolewa na Jaji Magimbi ambaye kwa sasa ndio inchaji wa Mahakama Kuu kwa sasa, jaji mfawizi. Kwenye maamuzi haya Naomi akashindwa tena. Kwa hiyo tunapozungumza mpaka sasa kwa maamuzi ya kimahakama ambayo yapo na yana nguvu kisheria ni haya ambayo Naomi alishindwa. Sasa Naomi alipomfungulia Juma Rajab Kapungu kwenye baraza la kata na kushindwa, na akafungua baraza, akaenda Mahakama Kuu kitengo cha ardhi akashindwa pia, ambayo sasa imepita zaidi ya miaka 3. Naomi hakukata rufaa wala hakufanya chochote dhidi ya maamuzi haya. Na kwa lugha au kwa kitaalamu, haya ndio maamuzi yanayosimama mpaka sasa kwa sababu hayajatenguliwa. Kwa lugha nyepesi, Naomi sio mmiliki wa kile kiwanja kwa maamuzi haya. Baada ya Naomi kushindwa, wakati wakiwa mahakamani, Juma Rajab Kapungu ambaye ni mwanajeshi mstaafu, ambaye kimsingi wenzetu wanapenda sana masuala ya administrative, wakati wakiwa mahakamani kabla ya maamuzi haya, Juma Rajab Kapungu aliwahi kwenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya. Kipindi hicho Mheshimiwa Chongolo ambaye sasa ni mkuu wa, alipoenda kwa Chongolo, wengi tunafahamu kwamba mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa usalama wa wilaya, na kwa hiyo ana kamati mbalimbali ambazo zinadili na mambo mbalimbali ikiwemo ya ardhi. Lakini pia anaweza kuunda kamati kuweza kufanya uchunguzi juu ya kitu fulani na kutolea maamuzi, isipokuwa tu kitu hicho kisiwe mahakamani. Sasa Juma Rajab Kapungu alipoenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Chongolo kipindi hicho, na kwa sababu kulikuwa na hii kesi iko mahakamani, Naomi alipoenda akasema kuna kesi inaendelea mahakamani. Mheshimiwa Chongolo akasema hawezi kutatua mgogoro huo, anaiachia na anaheshimu mahakama ifanye kazi yake. Sasa baadaye, baada ya maamuzi haya, mzee akaona sasa ni wakati sahihi wa kurudi kwa Mheshimiwa Chongolo, kwa sababu Naomi aliendelea kumsumbua. Alipoenda kwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Chongolo, Mheshimiwa Chongolo aliunda kamati ambayo ilifanya uchunguzi na kuja na majibu ambayo yalionyesha eneo hilo mwanzoni lilikuwa la Woodpark, na kwamba Woodpark walimuuzia Juma Rajab Kapungu. Na kwa hiyo kamati ikapendekeza, ikatoa maamuzi kwamba eneo lile ni mali halali ya Juma Rajab Kapungu. Haikuishia hapo, ikaruhusu Juma Rajab Kapungu kufanya mambo mawili. Moja, kuomba hati. Kumbuka pale palikuwa na letter of offer ya Woodpark. Sasa waombe title deed, yani waombe hati. Kwa Juma Rajab Kapungu akaruhusiwa kuomba hati. Lakini cha pili, akaruhusiwa kuomba kibali cha ujenzi. Juma Rajab Kapungu akafanya mambo hayo. Akaomba Title, lakini pia akaomba kibali cha ujenzi, kibali ambacho kilitolewa. Na baada ya kibali kutolewa, akiwa anataka kuendelea na ujenzi, ndipo Johnson Mahululu alipojitokeza na Kapungu akamuuzia kiwanja hicho. Kwa hiyo Johnson Mahululu amenunua kiwanja kile kukiwa hakuna kesi yoyote mahakamani, kwa sababu Naomi alishindwa, lakini pia kukiwa na maamuzi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya wa kipindi hicho, Mheshimiwa Chongolo, ambayo yalisema Juma Rajab Kapungu ndio mmiliki halali, lakini pia kukiwa na kibali cha ujenzi wa kuruhusu kujenga ghorofa mbili eneo lile kama residential. Kwa hiyo Johnson alipotaka kununua, kwa sababu nyaraka zote zilikuwa kwenye jina la Juma Rajab Kapungu, akamuomba aombe kubadili kutoka kuwa makazi kwenda biashara, kwa sababu lengo la Johnson alikuwa anataka kujenga gorofa hoteli ya floor 9. Juma Rajab Kapungu akaomba kibali kubadili kutoka kwenye eneo kuwa makazi kwenda kuwa biashara, akaruhusiwa kwa barua na nyaraka ambazo nimewapatia kwenye kitita hicho. Baada ya kuruhusiwa, Johnson Mahululu akaanza ujenzi huu ambao leo umebomolewa.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.